Ah, jirani vipi?
Safi jirani, kwema?
Kwema kabisa, za kazi?
Salama za kwako?
Safi, naona maua kidogo unayangalia angalia.
Nakwambia.
Ndio. Unajua huo udongo ukiufanya fanya hivyo ndio huwa linastawi sasa.
Eh, nataka niweke maji hapa ndio maana na
Baha. Ni kweli jua kali.
Ah. Ndio hivyo, si unajua tena.
Alafu hiyo nasikia dawa ni aloe vera hii?
Eh, aloe vera hii.
Eh, ninasikia dawa hiyo.
Dawa nzuri sana.
Aisee. Safi kabisa, umwagilie bwana, ukiwa unajua kama unakuwa huo ni kama kweli dawa. Basi na sisi wote tunaweza tukapata.
Ai, dawa nzuri sana.
Eh, nasikia hiyo dawa ni dawa wanasema nani meno sijui, wengine wanasema hata ukiwa na nani una zile nini nani zile kwenye ngozi, bakteria ya ngozi wale sio nini mapunye sio nini hiyo kipaka utomvu wake dawa.
Kipaka Snail fulani hivyo.
Ah, sawa jirani.
Haya jirani, tupo.
Au sio? Lakini sasa jirani, kuna kitu kimoja hivi nilikuwa natamani kushirikishe. Nilikuwa natamani kushirikishe samani, lakini sababu unajua kuna vitu vingine mtu vinakuwa vinakufika kooni. Ehe, unaona sasa, unajua hata watu wengine wanaweza wakajinyonga, watu wanaweza wakajiua kwa sababu ya kuto kumpata mtu ambaye kumshauri. Ehe, sio kila mtu anayejinyonga huwa nini, yani wengi wanajinyonga wanakuwa wanapitia situation ngumu ya kwamba ana matatizo alafu pa kuyasimulia hana au pa kupewa ushauri hana. Lakini wengi wakikutwa kabla hawajajinyonga wangekuwa wana ile kwamba ameshika kamba yake yuko na safari ya kwenda kujinyonga, akishikwa bega na mtu hivi basi angeweza kutulia. Ehe. Kwa hivyo yani jirani, kiukweli ndio hivyo tu, na nimeona hilo, wewe ni jirani yangu la usiku na la mchana, hata likinitokea nikipiga kelele wewe ndio kwanza, kwa sababu mimi nakaa hapo wewe hapa, inakuwa kidogo afadhali. Jirani, mimi yule mke wangu yule mimi simuelewi kabisa. Yule mke wangu da. Unajua jirani, mimi sio kwamba labda nina maisha mazuri sana, hapana, au sio kwamba labda nina kipato kikubwa sana, hapana. Nina kipato cha kawaida cha mwananchi wa kawaida ambacho anaweza mke wako au familia yako ikala hata kama kutwa mara tano mara nne, sawa eh? Yes, maisha niliyokuwa nayo sio kwamba ya kusema eti nikakosa labda ndani friji tatu nne, sio kwamba eti nikakosa chumba, kila chumba kuwa na TV. Maisha hayo mimi ninayo. Ni maisha ya kusema eti kuwa na eti labda kumgea mke wangu pocket money labda ile 300,000 400,000 ya kutumia tu 500,000, hiyo huko nishavuka. Labda kusema eti mke wangu labda aende saluni ya bei mbaya akaseti tu nywele akajitengeneze muonekano wake, huko nishatoka kabisa, nishatoka. Sababu yani mke wangu labda eti labda hela ya kuniumiza kichwa labda aniombe mamilioni huko, lakini sio eti aniambie mpenzi wangu nataka nitembee na 300,000 400,000 500,000. Hiyo kwangu ni kawaida, lakini ndio hivyo. Sina bahati, sina bahati jirani, mpaka natamani nijiulize wenzangu wanaishi vipi, kwa sababu kama mke wangu na uwezo wa kumudu kila kitu, lakini bado simuelewi eh? Pesa nampatia kwa wakati, anakula kwa wakati, akitaka kwenda sauni anaenda, akitaka kucha nzuri anaweka, losheni zimejaa kwenye kabati lake. Na mimi kwenye chumba changu mimi na kabati langu na yeye ana kabati lake. Mimi na kabati langu na nguo zangu na yeye ana kabati lake na vipodozi vyake. Chumba iko kimoja. Sawa. Ni kutokana na kumkea. Mimi napenda kumjenga mwanamke vizuri, asiwe ana tamaa, asiwe anatoka kwenye misingi, asiwe yani kwamba na uwezo wa kumhudumia mwanamke wangu vizuri, akala akashiba akanawiri. Ni bahati ambayo kila mwanamke anaitaka. Umeona?
Ni kweli. Sasa jirani, nimekusikiliza lakini sijafika mwisho, sijaelewa kuna tatizo gani.
Ndio. Unajua wanawake ni watu ambao wanatakiwa tuwajali.
Ni kweli?
Yes, na ukimjali mwanamke vizuri kwanza unapata thawabu.
Kabisa.
Na mwanamke anatakiwa apewe pesa hata kama hajaomba.
Kweli.
Ndio kama mimi nilivyo. Mimi nampa pesa mwanamke kabla hajaniomba. Sisubiri aishiwe. Nampatia hata nikipata dharura. Pesa ya matumizi yanayo, anakula vizuri na kila kitu namwekea ndani.
Okay.
Lakini tu ni vile nimempata mwanamke ambaye mwenda wazimu. Mwenda wazimu hajui thamani. Jinsi ninavyoweza kumuenda mwanamke, jinsi ninavyojua kumpatia mapenzi matamu mwanamke, alafu mwanamke wangu ananifanyia vitu kama vile, mwenyewe nashangaa.
Sasa hayo si mambo ya kuongea, ukamuelewesha na kuelewa. Unaweza kuongea hata na wakubwa zake au ndugu zake, mtu yoyote. Yanarekebishika tu na mnaendelea kuishi vizuri.
Labda hujanielewa jirani.
Yaani kuendelea kumtoa kasoro inakuwa haipendezi, yani kibinadamu. Wewe ni mume wake na nyinyi mnaishi nyumba moja. Kikubwa ni kuishi naye vizuri na kumrekebisha pale ambapo anakosea. Ikiwa kama wewe mwanaume, wewe ndo unajenga familia. Wewe ni baba wa familia, kuna wewe kama mna mtoto yeye mwenyewe, yani wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo ina maana yule anapoenda hivi wewe unamrudisha hivi. Hata yeye mwenyewe anapokuona umeenda hivi yeye anakurudisha hivi. Lengo ni kukaa kwenye mstari.
Mimi labda niongee tu, mimi sijai kuwa hivi. Mimi nimenyooka.
Sasa yeye sasa kama ikaenda hivi, wewe unachukua nafasi yako kama mume, kama kichwa cha familia, kumweka chini na kukaa naye, kuongea naye, kumweka sawa.
Nimenyooka. Ila yeye anashindwa. Yeye anashindwa kutumia fursa hii. Anashindwa. Najaribu kumtengenezea mazingira anitumie. Unajua mimi niko muwazi. Mimi nataka kutumika tena hususan kwa mwanamke mzuri. Unajua kwa mfano kama wewe jinsi ulivyo na hivyo mzuri, una rangi nzuri, alafu anatokea mwanamke mwanaume akupi pesa kwa wakati, akujali, akufanye utabasamu.
Sometimes inakuwa ni makubaliano ya mtu. Huwezi jua, mwingine kapenda kuwa na mwanamume ambaye hana pesa, mwingine kawa naye kwa sababu, mwingine huwezi kujua, yani maisha ya mtu yana usiri ndani yao wao wanaoishi, kila mtu ana siri yake na kuna makubaliano yao.
Lakini nataka tu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kumvumilia mwanaume asiyekuwa na pesa sio ushujaa. Kumvumilia mwanaume maskini ambaye
Kweli, lakini kwa muda, sorry, kwa muda ambao unamhitaji huwezi kuona kama ni shida, huwezi kuona kama ni tatizo, wewe unaona sawa.
It's okay. Okay. Lakini mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja jirani. Kama muona mimi hapa, mimi kama saizi natafuta mwanamke mwenye kujielewa, mwanamke mzuri ambaye anaweza akanitumia vizuri, kwa sababu mimi pesa sina pa kupeleka, sina. Sasa unampata mtu kama hivi, kama wewe jinsi ulivyo, unanitumia mimi. Wewe fikiria haya, kwa mfano kama wewe hapa ukinitumia mimi vizuri kabisa, unapungukiwa na nini? Unapungukiwa na nini? Kwanza jirani yako, alafu pili mimi ni huko kwenye kumgea mwanamke laki 200 nishavuka hizo hela za kawaida kwangu. Jinsi ulivyo hivi mzuri, unakuja unapata huduma ambazo mimi nazotoa. Watu watakushangaa mtaa.
Jirani, kuna maana gani ukisema hivyo?
Wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima, kipi hujaelewa hapo? Mbona niko muwazi sana? Eh? Wewe sio mtu wa kuambiwa na mambo vipi, wewe ni mtu unajielewa. Ni vitu ambavyo unatakiwa uchanganue ubongo tayari.
Jirani, nakuheshimu, naomba ujiheshimu. Na ukizingatia sisi ni majirani, mimi nakaa hapo, mimi nakaa hapa. Kwa hiyo sitaki kujivunjia heshima kwenye mtaa wangu. Sitaki kujivunjia heshima mbele ya uso wa mke wako. Tafadhali, naomba ujiheshimu.
Okay. Mimi nilikuwa tunazungumzia samahani, la usinifikirie vibaya, mimi ni mtu wa utani bwana. Siko serious, nilikuwa tu nakutania, hatujaonana muda mrefu jirani, hatujaonana muda mrefu, si ndio? Eh? Usije ukasema labda jirani alikuwa na tamaa. Mimi sina tamaa bwana. Ila tu ndio hivyo nilikuwa nazungumza.